Mwenyekiti ndugu Kheri, kweli ni mpambanaji, Kheri ni mchapakazi, halina ubishi. Sote tunakukubali, Kheri ni jembe la kazi. Hongera mpendwa wetu mwenyekiti ndugu Kheri. Twamshukuru Rais John Pombe Magufuli kutuletea bonge la mkuu mchapakazi. Sote tunamkubali bonge la jembe la kazi. Hongera John, hongera kwa uchapakazi wako.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi, moja ya mambo walioyasema yanatakiwa yawe addressed kwenye serikali. Serikali haina mwakilishi hapa. Wanamwambia nani? Kama vijana wa CCM wanawaita viongozi wao wa serikali kuwaambia maoni yao, kuwaambia ushauri wao, viongozi hawataki kukutana nao. Haya maoni wayapeleke wapi? Mambo mengi vijana wanajikuta wanayapeleka kwenye mitandao kwa sababu wanatakiwa kuambiwa, hawataki kutoa nafasi ya kuambiwa. Kama hatutowapa fursa vijana wa CCM kukutana na viongozi wao wa serikali na viongozi wao wa chama kuwaeleza kile wanachokiamini, hatuwezi kuwazuia kuyasemea popote yale wanayoyaamini. Kwa hiyo vijana wa CCM wayasemee mambo sehemu sahihi. Wale wenye wajibu wa kuitwa na kuitika wito wapatikane, waambiwe katika sehemu sahihi. Lakini wasipotaka kukutana na vijana, wasipotaka kuambiwa katika sehemu sahihi, hatuwezi kuwa control vijana sehemu ya kusemea, watasemea popote. Kwa hiyo ni vyema Mwanza na maeneo mengine, viongozi wa chama na viongozi wa serikali, mnapoitwa na viongozi wenzenu wa chama na jumuiya, fikeni ili mpate platform ya kuzungumza mambo yanayowahusu wenzenu. Lakini kama mkiwazuia na mkafanya mkawa na shughuli nyingi kuliko wao, basi tutaendelea kuwa na jamii ya watu ambao wanasemea popote, na hiyo ni jamii ya hovyo ambayo haitakiwi kuwa tolerated katika jamii zetu.
Tumetoka mlikotoka huko. Kwa hiyo mimi niwasihi sana, tuwe wavumilivu, tuwe na nidhamu. Sawa ndugu zangu, vijana ni chemchemi ya kesho. Kwa hiyo nisingependa sana kuona nyinyi hapa mliopo hapa mbele mnakuwa hamna nidhamu, hamkitetei Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana. Sawa ndugu zangu, mimi nilikuwa katibu wa tawi la Tanzania la Chama cha Mapinduzi mwaka 81, niko form 1. Kwa hiyo matunda haya ndio mnayoona ni ya Tanzania. Kwa hiyo na nyinyi hapa tunataka baadaye muwe hivi.
Bali tu tuendelee kuwaomba vijana wa chuo, vyuo na vyuo vikuu, muendelee kushirikiana na chama, muendelee kushirikiana na jumuiya, mkoa na kwenye wilaya, ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la kukijenga chama na jumuiya. Alikwisha kusema katibu kwamba tusife moyo, lakini vile vile sisi ni vijana ambao tunaitwa vijana wasomi, tuwe makini, kwani elimu zetu tunatakiwa zitusaidie na zisaidie na wengine. Kuna jambo moja ameliongelea katibu, masuala ya mitandao. Kwa hiyo tuwe tu makini, kwa sababu wewe ni msomi, kwa hiyo kuna kitu unaweza ukaandika kwenye magrupu hakipendezi sana. Mimi ni waombe tuwe na mshikamano, tuwe wavumilivu. Chama chetu cha Mapinduzi kina kanuni na uongozi. Watu wanaonyana ndani ya vikao. Kama kuna popote watu walikoseana, mnaonyana, lakini sio kuandikana kwenye mitandao. Tuwe makini sana.
Jamii iliyoendelea ni ile ambayo mambo yake yanajadiliwa katika maeneo husika. Jambo la kwenye kikao linasema kwenye kikao, jambo la kwenye forum linasema kwenye forum, jambo la kwenye semina linasema kwenye semina. Lakini kama kwenye semina ama kwenye vikao wanakutana watu wa upande mmoja bila upande mwingine, faida ya vikao inatoka wapi? Kwa nashauri viongozi wa chama na serikali, mnapoitwa na vijana pahala popote, ni vyema mkaitika wito ili muweze kuwasikiliza katika sehemu sahihi. Nje ya hapo, mkubali kusemewa sehemu yoyote, na huo ndio utakuwa utaratibu mtakaokuwa mmejichagulia wenyewe. Ndugu zangu, hilo lilikuwa jambo la kwanza, na mimi ni mwazi sana. Duniani hapa ndugu zangu, sisi ni watu wa kupita. Kama alipita Nyerere na Kawawa, sisi ni nani? Tuambizane ukweli tu, wakikutanguliza shukuru Mungu, ukitanguliwa kwa ugonjwa pia shukuru Mungu. Haya ni mambo ya kawaida sana, lakini ni vyema mkaambizana. Na kama katika umri wa ujana hamwezi kuambizana ukweli, kwenye umri wa uzee mtaishi na tabu, maisha ya shida sana. Ni bora kwenye ujana mkaambizana ukweli, kwa sababu kwenye ujana bado una muda wa kujirekebisha.
Kwa majina naitwa Selemani A. Baruani, ni katibu wa Seneti Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa.
Siku ya leo tarehe 1 tumekusanyika vyuo takriban 30 ambao viko mkoa wa Mwanza katika wilaya zote 7. Kimsingi katika chama kuna jumuiya ya umoja vijana, na sisi vyuo vikuu ni sehemu ya pati ya jumuiya hiyo. Kwa hiyo huwa tuna kawaida ya kufanya mahafali kila baada ya mwaka mmoja. Leo ni mahafali yetu ya 5 katika mkoa wetu wa Mwanza. Lengo ni kuwapongeza vijana ambao wapo vyuoni, lakini pia kutambua mchango wao baada ya kukitumikia chama katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwapa pongezi, lakini pia kuwatakia maisha mema kule wanapoenda, waende kutumikia jamii. Lakini zaidi kwa kutambua mchango wa chama chetu cha Mapinduzi, vijana tukiwa sehemu ya umoja wa vijana, tumejikita kuweza kuitangaza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya. Kwa hiyo vijana wa chama wanao mchango mkubwa sana kwa kuweza kuishauri serikali.